Karibu kwenye meza ya Vickdimpoles, endelea kusubscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Na ni kama vile mwaka huu celebrities wengi wameamua kwamba watakuwa wanafunga pingu za maisha. Ikumbuke kwamba juma hili ambalo limeisha tuliweza kushuhudia entertainer mkubwa zaidi katika taifa la Kenya kwa jina la Prince Indah akifunga pingu yake ya maisha na mwanadada kwa jina la Winnie, na ni harusi ambayo kwa kweli iliweza kufana sana na ikaweza kuzungumziwa sana mitandaoni kutokana na ukubwa wake. Na hivyo takriban juma moja tu baada ya Prince Indah kufunga harusi yake, unapata kwamba presenter Kai aliweza kutangaza kwamba angekuwa vile vile anafunga pingu zake za maisha na mpenzi wake kwa jina la Diana, na hivyo mikakati, maandalizi na kila kitu kimeweza kukamilika, na siku ya leo presenter Kai atakuwa anamuoa rasmi mwanadada kwa jina la Diana Yegon. Ikumbuke kwamba siku 5 ambazo zimepita, presenter Kai alikuwepo nyumbani kwa kina Diana ili kuhakikisha kwamba anamchukua mtoto huyo ama msichana huyo rasmi kama ilivyo ada ama traditional customs, na hivyo unapata kwamba sherehe iliweza kuandaliwa nyumbani kwa kina Diana katika kaunti ya Nakuru, na unapata kwamba wazazi waliweza kumpa fursa presenter Kai kumuoa Diana Yegon, na hivyo siku ya leo kila kitu kimekwisha kamilika. Watu wengi ikiwemo ni entertainers tayari wameweza kufika katika eneo la Kilifi ili kushuhudia harusi hii ya presenter Kai. Ikumbuka kwamba ni harusi ambayo inategemewa kuwa kubwa sana, ikikumbuka kwamba presenter Kai ni jamaa ambaye anajulikana kwa wingi zaidi kutokana na skits zake za entertainment ambazo amekuwa akizifanya mitandaoni kwa takriban miaka 4 au 5 kufikia sasa hivi. Na unapata kwamba atapata support kubwa sana kutoka kwa watu wake wa karibu ikiwemo ni fellow entertainers. Na hivyo sisi kama Vickdimpoles tuko hapa kufuatilia swala hili moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba tunakuletea ujio wote ambao utakuwa unatokea kutokea eneo hili la Kilifi ambako harusi itakuwa inaendelea. Je, tutegemee nini katika harusi hii ya presenter Kai? Je, tutegemee kwamba itakuwa na uzito kuliko ile ya Prince Indah? Au wewe maoni yako ni yapi? Sisi tuko hapa kufuatilia swala hili moja kwa moja, na fahari yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea ujio wa kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea moja kwa moja kutokea eneo hili la Kilifi, na chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea, bila shaka ujio wa kwanza utaupata katika channel hii ya Vickdimpoles. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, na bila shaka ujio wote utaupata katika channel hii. Tupatane tena baadaye, au sio?